Shule yetu ya Kenyatta hapa, kwa sababu wametupatia uwanja wao na ni shule ambayo ni sponsored by AIPCA, na mbunge wetu amesema ya kwamba kuna mahitaji pale. Mheshimiwa, tafuatana na mimi, takutafutia milioni 10 ya hiyo shule. Na kwa sababu ni shule ya vijana, pia nasikia kuna shule ya wasichana inaitwa Mahiga Girls. Najua tukifanya ya wanaume tusifanye ya wasichana itakuwa na makosa. Ama wamama mnasemaje? Tusahau wasichana? Haya. So wewe Bwana Wambugu, wakati unakujia milioni 10 ya hawa vijana wa Kenyatta, pia ukujie milioni 10 ya wasichana wetu wa Mahiga Girls. Nasikia pia hiyo kanisa hiyo Mahiga Girls ni sponsored by AIPCA. Ni kweli? Sasa sitaki pia nionekane mimi napendelea AIPCA peke yake. Kuna kanisa nimetua kwa ndege hapa, nilikuwa pale siku ingine, St. Peredia Girls, pale Peredia Girls. Niliwasupport siku ingine, lakini nasikia hawajakamilisha ile mjengo. Na chairman yuko hapa na ni rafiki yangu, na mbunge hapa ni rafiki yangu, ndio nisionekane niko na ubaguzi, pia nitatafuta milioni 10 ya hiyo shule. Si ndio? Ama mnatakaje? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Alafu mimi nimeambiwa kuna vijana hapa walinisaidia kuweka hii hema, na nimeambiwa ya kwamba ni vijana wako na mtaratara mzuri, wamejipanga, wako mpaka na sacco yao. Kwa hivyo wewe mama county na mheshimiwa, nikitoka hapa nitakuachia milioni 2 hawa vijana waendelee wafanye kazi, saidia hawa vijana. Nasikizeni nyinyi vijana, mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, sisi wote kama wazazi tunafanya bidii kwa watoto wetu, na hatutaki watoto wetu wapotee kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe. Viongozi wa kanisa hapa, wazazi wanajuta, wako na matatizo na watoto wetu kwa sababu ya mambo ya madawa ya kulevya na maneno ya pombe. Na mimi nataka niwaeleze katika taarifa yangu ya tarehe 1 mwaka huu Januari, niliwesema tunaweka mpango kamili, msikuwe na wasiwasi. Haya mambo ya pombe yatakoma katika taifa letu la Kenya.